Wakina Rose Mayemba wale wa kule Njombe wanaongea ongea vitu vingi. Ni kwamba Chadema kuna mpasuko mkubwa sana na kuna hasira kubwa sana. Strategically, Mbowe anafanya mambo yake kisirisiri sana, hapayuki strategically. Na siasa lazima usome mchezo ulivyo. Kwa hiyo Tundu Lissu na timu yake wana hasira, wana chuki, wana mihemuko. Na kiongozi wa kisiasa, ni siku ile nilisema siasa ndiyo maisha ya watu. Siasa ndiyo maisha ya watu. Mwanasiasa ndiye anayeamua bei ya chumvi, bei ya sukari, bei ya sigara, kodi unayolipa wewe, sijui bei ya chumvi, kila kitu. Kwa hiyo siasa lazima iheshimike. Bahati mbaya sana raia walio wengi hilo hawalijui. Wanadhani siasa ni Simba na Yanga. Kina Lissu, yani mbinu zao za kutaka kuwini huu uchaguzi wameziweka wazi sana. Na labda nitumie nafasi hii pia kukilia hiyo klipu inayosambaa sana kwamba mimi nilisema Lissu na Heche ni wa kweli sana, kwa hiyo hawafai kuwa viongozi. Sikusema hivyo.
Hata Lema tuliona ni kama aligusia hivyo kwamba
Aligusia, alikuwa ananisema mimi. Mimi naomba niseme hivi. Kuendesha nchi kuna mambo mawili makubwa sana. Na tangu enzi ya Mwalimu tumesoma vitabu, tumefuatilia siasa na historia. Kiongozi, sifa ya kwanza ya kiongozi lazima uwe msiri. Yanapokuja mambo ya nchi, yanapokuja mambo muhimu ndani ya chama, usiri ndio first priority. Ukianza kuanika mambo yako ya nchi pembeni na mengine ya msingi kabisa, unaua hicho chama chako na unaua nchi yako. Kwa hiyo kwenye kutengeneza nchi, kwenye kutengeneza maudhui ya nchi, uwazi lazima uwepo na usiri lazima uwepo. Nilisema hivi, kosa la Heche na Tundu Lissu, usiri kwao haupo. Yaani ni wawazi kiasi kwamba kuna mambo mengine ambayo hupaswi kuyaweka nje. Yako mambo ya uwazi na yako mambo ambayo sio ya uwazi. Na hata kwenye kuendesha nchi ndio hivyo hivyo. Vyombo vyako vya ulinzi na usalama vinakuletea taarifa za siri sana na nyeti sana, wewe unazipeleka kwa watu. Wakati huo unapokuwa kiongozi wa nchi, kumbuka maadui wapo. Hata nchi jirani hizi ndio maana zinaingiliana, wanaingiza majasusi, manani kutoka kujua Tanzania nini kinaendelea, Kenya nini kinaendelea, Zambia nini kinaendelea, na halikadhalika kwenye vyama. Chadema nini kinaendelea, CCM nini kinaendelea, CUF nini kinaendelea, TLP nini kinaendelea. Kwa hiyo kuna mambo yale ambayo hupaswi kuyatamka popote kwa maslahi ya chama chako na kwa maslahi ya taifa lako yako.
kwa wanachama na wananchi, mfano masuala ya rushwa ni hoja za msingi.
Hakuna anayekataa kuhusu rushwa. Rushwa ilianza kupingwa hata ndani ya CCM tangu ikiwa ASP, C5, CCM, Afro Shirazi Party. Vyama vyote hivyo rushwa ilikuwa ni tatizo kubwa na walikuwa wanaipiga vita. Kwa hiyo linapokuja swala la rushwa, hakuna anayepinga kulisemea. Haki za binadamu hakuna anayepinga kusemea. Demokrasia hakuna anayepinga kusemea. Kuna vitu vya msingi ambavyo ndani ya chama hupaswi kuvitoa nje, na ndani ya serikali hupaswi kuvitoa nje. Utauza nchi yako, utauza chama chako. Huo ndio kweli wenyewe. Utauza nchi yako na utauza chama chako kama huwezi kutunza siri ya mambo muhimu. Huna sifa ya kuwa rais wala kuwa kiongozi wa kitu chochote. Kwa sababu usione leo hivi vyama vya mapinduzi hivi, Chama cha Mapinduzi kimetulia. Kuna mambo ya kuweka wazi, kuna mambo ambayo hutakiwi kuyaweka wazi. Na kwa sababu mambo unayoyafanya wewe kama chama yanarelate Na utendaji wa serikali. Yako mambo ya msingi sana. Huwezi tu kutoa mambo hadharani hadharani tu ukadhani unajenga, kumbe unabomoa. Kuna vikao vya siri ambavyo mnazungumza kwa maslahi ya chama chenu, sio kwa maslahi ya wananchi. Lakini kuna vikao vya ambavyo lazima wananchi wapewe taarifa, mwenendo wa nchi yao economically, kisiasa, kiutamaduni. Lazima wananchi wajue mambo ya maendeleo yao, lazima wananchi wajue mambo ya ulinzi wao, lazima wananchi wajue wako salama kiasi gani, lazima wajue mambo ya maisha yao kwa ujumla wake, lazima wananchi wajue, na ikiwezekana wajue hata mwenendo wa mizunguko inavyokwenda katika nchi jirani hizi. Maana kuna hofu nyingine mipakani kule, wananchi wakati mwingine wanakuwa na hofu. Unawaambia hakuna tatizo kati ya Kenya na Tanzania, tuko salama. Kati ya Kenya na Uganda tuko salama, hakuna shida yoyote. Umeelewa? Mambo ya utekaji, mambo lazima wananchi wajue kwamba kuna nini. Ni wajibu wa kiongozi. Mambo ya magereza, mambo ya yani kila kitu lazima, lakini kuna vitu ambavyo lazima uvitunze kwa maslahi ya taifa lako, kwa maslahi ya chama chako. Kwa hiyo siku ile nilisema, sikusema kwamba mtu akiwa mkweli hatakiwi kuwa kiongozi. Hivi mimi unavyoniona mimi ni mkweli, sio mkweli?
Kweli.
Mimi nimegombana na watu si kwa sababu ya ukweli wangu. Mimi nachukiwa na baadhi ya watu si kwa sababu ya ukweli wangu. Na siku ile nilisema hivi, Lissu pamoja na kwamba hana sifa za kuwa kiongozi, lakini mimi ana tabia ambazo hata mimi huwa ninazo, yaani za kuwa mkweli na muwazi kwenye mambo ambayo yanapaswa uwe mkweli tu, unawaambia wananchi. Lakini kuna vitu ambavyo hupaswi kuvitoa hadharani kwa maslahi ya nchi yako au chama chako. Ila kuna mambo ambayo lazima uyaseme kama rushwa, ufisadi, wizi, unasema tu. Sidhani kama yana shida hayo. Kwa hiyo mimi nilisema Lissu na Heche tabia zao hata mimi huwa niko hivyo, wakati mwingine mimi nasema tu. Kwenye kusema ukweli mimi nasema tu. Lakini mimi nasema nikiwaga na tahadhari sana. Kwa sababu unaweza ukatamka jambo kumbe unaiuza nchi yako. Umeelewa? Hilo ni hatari sana kwa maslahi ya nchi. Na ukiona kuna Mtanzania anafanya biashara ya kuuza siri za nchi yake, hapaswi kuwepo duniani. Narudia tena. Ukiona kuna Mtanzania yoyote anayeuza nchi yake, iwe nje iwe ndani, hapaswi kuwepo Tanzania, hapaswi kuwepo duniani. Wala hilo sio la kuogopa. Tanzania kulindwa ni wajibu, wala hutakiwi kuogopa mtu. Kama nchi lazima uilinde kwa nguvu zote. Kama kuna mtu anauza taarifa za siri za Tanzania nje ya Tanzania, anapaswa kuuawa, hapaswi kuonewa huruma.
Kwa hiyo kauli yako haiendi mbali na hawa wanaosema sema mitandaoni na kutoa baadhi ya siri za mambo ya nje.
Sidhani kama hizo ni siri za kuua mtu. Mimi katika mitandao yote, mimi napitia katika mitandao yote, sijawahi kuona kuna mtu ametoa siri ya nje ya nchi. Ni mambo tu ya mitandao hivi na hivi, lakini sidhani. Sidhani. Ila kuna baadhi ya watu wanakwenda nje ya nchi, wanatoa siri za nchi, wanapotosha kuhusu nchi, wanaongea uongo kuhusu nchi. Unamwachaje huyo? Unapokwenda nje ya Tanzania unatengeneza ajenda ya kuichafua nchi, kwa sababu kumchafua rais wa nchi ni kuichafua nchi. Ndio maana nchi za wenzetu Ulaya na huko walikokimbilia wako makini sana. Ulishawahi kuona kuna mzungu anakuja Tanzania hapa anaanza kutoa siri za Marekani au katika nchi za Ulaya unazojua wewe? Uliwahi kuona raia yoyote wa Uingereza, Ufaransa, Israeli, Marekani, China anakuja Tanzania hapa anaanza kutoa siri za Tanzania akiwa hapa Tanzania? Anaanza kutoa siri za Marekani na nchi hizo akiwa hapa Tanzania? Uliwahi kuona raia yoyote wa nchi za kigeni anatoa taarifa za upotoshaji kuhusu nchi yake akiwa Tanzania? Kwa nini Watanzania wanakwenda nje ya Tanzania? Wanasema ni wakimbizi, wanakwenda kutoa nchi kusema taarifa ambazo ni za uongo, wanamtengenezea rais taarifa za uongo, Wanalitengenezea taifa taarifa za uongo na wanachapisha kwenye magazeti ya nje kuhusu Tanzania. Uliwahi kuona Marekani, Muisraeli, Mwingereza anakwenda kutoa taarifa za Uingereza au Marekani akiwa Tanzania? Uliwahi kuona? Sasa kwa nini? Unajua waandishi napo lazima muwe mnatafakari. Hakuna mzungu yoyote katika nchi hii ambaye anaweza akaja kutoa taarifa za taifa lake akiwa hapa ndani ya Tanzania. Wamarekani watamfuata hapa, watamchukua hapa hapa na wataenda kumfunga. Inakuwaje wewe huo Mtanzania utoke Tanzania uende ukatengeneze makala huko nje, unahusisha mpaka na viongozi kwenye hiyo ndani ya makala hizo, alafu unaachwa, unaachwaje? Hii ni nchi bro. Leo unanioji mimi hapa, umesikia bomu lolote uko nje? Si tunahojiana hapa tunacheka. Kuna nchi wakati una mic hapo kila wakati unatikisika tu hivi, mabomu yanapita huko. Kwa hiyo mkiona taifa limetulia, sio kwamba linatulia hivi hivi. Lina miiko yake, lina misingi yake na lina utaratibu wake. Nimekuuliza, ulishawahi kuona Marekani yoyote au Mwingereza yoyote ambako ndo Watanzania wanakimbilia huko anakuja kutoa siri za Marekani hapa? Au kuichafua Marekani akiwa hapa Tanzania?
Haija kutokea.
Au kuichafua Uingereza akiwa hapa Tanzania? Kwa nini Watanzania wakimbia nje wanaanza kuchafua Tanzania wakiwa huko nje? Kwa nini? Sasa tafakari.
Pengine labda kwa sababu hao ni watu ambao wanakosoa hadharani, na kwa sababu wakikosoa wakiwa ndani ya nchi yao wataonekana ni watu ambao pengine hawaendi sawa na serikali, pengine na viongozi, na ndio maana wanakuta wanachukuliwa hatua, kukamatwa na kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo wanaona sehemu salama zaidi ni kutumia hizo platform za mitandao na kukosoa huku wakiwa nje za nchi.
Kwa nini usitumie platform ya mtandao kukosoa ukiwa Tanzania?
So wataona watakamatwa ama usalama wao utakuwa mdogo.
Kwa nini? Uliwahi kuona Marekani ana tweet akiwa Tanzania anamtukana Trump akiwa Tanzania? Au Biden, Joe Biden? Uliwahi kuona? Tafakari. Kwa nini Watanzania tu ndio wao wanajua kukosoa? Uliwahi kuona Mkenya akiwa Kenya hapa? Kenya tena tusiende mbali. Kenya tu hapo. Uliwahi kuona raia wa Kenya anakuja Tanzania na kuanza kumtukana Ruto akiwa Tanzania? Wakenya wanamkosoa Ruto wakiwa Kenya hapo hapo. Kwa nini Watanzania wanakimbia huko nje? 90% ya wanaotukana mitandaoni wanaishi nje ya Tanzania. 10% tu ndio wako Tanzania hapa. Lakini 90% wanaotukana na kudhalilisha serikali wako nje. Ni watu wanaishi nje huko kama wakimbizi.
Inawezekana ni watu ambao ni waoga.
Ni waoga. Bro, mimi nikwambie. Mimi unanijua? Si unajua mimi na mimi huwa ni mkosoaji sana wa baadhi ya mambo. Mimi si ni mwanaharakati kama hao wengine. Uliwahi kusikia mimi na uharakati wangu nafanya harakati za kuidhalilisha serikali? Kwa sababu nina misingi na miko. Yaani huwezi kukuta mimi naitukana serikali au kuidhalilisha serikali au unatunga jambo lolote la uongo la serikali. Siwezi. Lakini mimi huwa sisemi kuhusu wezi. Sisemi kuhusu mafisadi. Sinasema. Na mimi ni sehemu ya Watanzania wachache ambao tulikuwa tunaishi kama mashetani. Uliniona mimi nilikimbia?
Unamaanisha hawakukimbia, ulikuwepo.
Mimi nilikimbia. Kwa nini? Nilisema waniulie tu hapa, sasa mimi niende wapi? Kama wanataka kuniua waniue tu, mimi nikazikwe pale makaburini kwetu. Lakini siwezi kukimbia ndani ya nchi yangu mimi kwa sababu ya kuogopa eti nimekuita wewe ni fisadi, wewe ni mwizi. Wewe unatukana viongozi wa serikali na kusema alafu wewe tunanitafuta. Kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba leo nipo, kesho sipo. Nilizaliwa sina nguo, nitazikwa sina nguo. Niogope nini? Kwa hiyo kama mtu anataka tupambane, tupambane tu. Nikitangulizwa mimi poa, akitangulia yeye poa tu. Mimi siogopagi kupambana wala mapambano.
Na ulisema kwamba hao watu wakamatwe kwa nguvu warejeshwe Tanzania.
Watu gani?
Miongoni mwao ni Maria Sarungi. Kesho yake tukaona Maria Sarungi, taarifa zimeeleza kwamba ametekwa, na baada ya kutekwa kwake alitekwa Kenya.
Alitekwa Tanzania, alitekwa Kenya. Kenya ni Tanzania.
Na wewe ulisema kwamba wakamatwe huko huko nje waletwe Tanzania,
Sasa unazungumziaje Tanzania wakati mtu kakamatiwa Kenya?
lakini kauli yako ilisema kwamba wakamatwe waletwe Tanzania na wale wako nje,
Hapana. Amekamatwa na Watanzania na Wakenya.
haijulikana bado.
Ni Wakenya.
Hakuna Mtanzania anaweza kwenda kukamata mtu ndani ya ardhi ya nchi nyingine, hamna. Maria Sarungi alikuwa anamuopozi Ruto sana. Na hata ukiona ile CCTV iliyoonyesha wale jamaa waliokwenda mara mbili pale pale kwenye ofisi ya Maria, wale ni Wakenya. Hata ukiangalia usoni tu ni Wakenya. Kama Maria yeye ni Mtanzania na anatakia mema nchi, si aje hiyo TV yake iendeshee tu Tanzania hapa? Hiyo chanzo siwaje tu Tanzania hapa. Ofisi yake yeye arudi Tanzania, babake yuko hapa, mamake yuko hapa. Kuna haja gani ya kwenda kuishi uhamishoni? Kwani Maria kuna siku aliwahi kufukuzwa hapa? Hajawahi kufukuzwa. Arudi tu. Mimi yule ni dada yangu. Unajua mimi, ngoja nikwambie. Katika wazee nao waheshimu mimi nchi hii moja wapo ni Mzee Sarungi. By the way, tunatoka wote kanda maalum kule Mara. Na mimi sina ugomvi na Maria. Sema tu wakati mwingine labda yeye yuko upande huu, mimi niko upande huu. Ni mwanaharakati yeye wa huku, mimi ni mwanaharakati wa huku. Lakini mimi sijawahi kuwa na ugomvi na Maria. Kabisa, sina ugomvi. Hata mzee, kulingana na familia yao ilivyo, mimi naheshimu sana wazee wetu sana. Ila kwa wazee wanaokengeuka majizi majizi wale, mimi siwaheshimu. Mimi siwezi kuheshimu mwizi. Kwa mwizi mimi nitakusema tu. Lakini mzee Sarungi ni moja ya hazina kubwa katika nchi yetu ambao waliwahi kupita. Hutosikia namdhalilisha mzee Sarungi mimi. Siwezi.
Sasa unajiwekaje kando na shutuma za namna hii? Kwa sababu baada ya kauli yako tukio ndilo ambalo lilifuata.
Mimi ninachoamini ni kwamba yule amechukuliwa na taratibu za kisheria za Kenya. Amekamatwa na Wakenya, vyombo vilivyoripoti ni vya Kenya, waliopiga kelele ni Wakenya, na yeye anaishi Kenya. Angekuwa Tanzania, angekuwa. Sasa mimi kwa mfano mimi, ndugu yangu, mimi ni nani? Mimi ni nani?
Si labda kwa sababu umetoa ushauri hadharani.
Hapana, sina cheo chochote serikalini, sina cheo chochote CCM, sina cheo chochote Ikulu. Mimi sio mfanyakazi wa Ikulu wala polisi wala magereza wala si nani. Mimi ni mwanaharakati tu. Ni mwanaharakati ambaye natetea rasilimali za nchi yangu, natetea raia wa nchi yangu, natetea miundombinu ya nchi yangu, natetea utaifa wa nchi yangu. Basi, sina zaidi hapo. Mimi sio usalama wa taifa, mimi sio mwanajeshi, mimi sio polisi, mimi sio magereza, mimi sio JKT, mimi ni wa kawaida tu. Isipokuwa naishi na watu vizuri, na wako watu wananichukia sana na wako watu wananipenda sana. Wote hao mimi ni ndugu zangu. Kunichukia kwako haimaanishi kwamba mimi na wewe sio Watanzania. Wote ni Watanzania. Kwa hiyo mimi nisihusishwe na issue ya Maria bana. Hiyo siwezi kuhusika nayo hata mara moja. Mimi namshauri tu dada yangu arudi Tanzania, tuishi tufanye kazi. Na mimi namshauri Maria angerudi agombee ubunge. Arudi Tanzania agombee ubunge kupitia upinzani huko anako wapigia kelele na debe. Tupambane tukiwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Na sijui anaogopa nini. Mimi ninachoamini kwamba Maria arudi tu. Mimi sidhani kama kuna shida yoyote. Arudi akae na mzee wake pale. Kwani hapa Tanzania mna wakosoaji? Mbona wapo wengi tu na wanaishi hapa? Mbona mimi ni mkosoaji ndani ya CCM? Si niliwahi kukosoa mimi na nakosoa ndani ya watu wa CCM ule. Nakosoa mimi. Mimi nakosoa. Ukiwa mwizi nitasema. Ukiwa fisadi nitasema. Uwe CCM, uwe Chadema, mimi nakusema tu. Mbona sisi tupo tu hatukimbii? Tupo tu hatukimbii. Sasa unakimbilia nje, wakigusa tu unasema ah, wametoka. Yaani mtu atoke Tanzania aende akafanye jambo kama lile kweli? Hapana, hapana. Msimsingizie rais wetu. Mambo mengine ni ya kitoto sana. Mimi sihusiki wala serikali ya Tanzania haihusiki. Nasema si kwa niaba ya serikali, nasema kwa niaba yangu kama mwanaharakati. Hasihusiki chochote. Sihusiki, lakini ukiangalia mitandaoni mle kuna watu wanatukana we, wamebadilisha majina na sura. Unaniona mimi hapa, kuna watu mimi wanatumia sura yangu, majina yangu, wanaotukana watu. Huwezi amini. Kuna watu ndani ya mitandao ya kijamii wamechukua sura yangu na majina yangu wanatukana watu. Bahati nzuri TCRA wanajua kama huyu anayetukana ni msiba au sio msiba. TCRA wanajua. Kwa Kwa hiyo wewe utafoji, utahaki akaunti yangu pale. Unatumia haya masimu haya. Wanayajua tu. Anayetukana ni Musiba au ni nani? Wanajua. Sasa wewe utachukua sura yangu na majina yangu utatukana watu. Ila kinachosikitisha kuna watu wengine unajua wanaamini. Akishaona majina yangu na sura yangu, yeye ana screenshot, anaandikia. Mjinga tu. Yaani mimi nitukane serikali kwa unavyonijua mimi, au nitukane rais au nitukane mtu yoyote. Lakini anachukua sura yangu na majina yangu anaanza kutype, anatukana pale. Lakini kwa sababu serikali ina mkono mrefu, inajua huyu ni nani? Ni Dave huyu. Huyu ni nani? Jamaa wangu Angasa. Wanajua. Kwa hiyo huwezi kukuta. Kwa hiyo kuna watu wajinga sana. Yaani wanatumia majina ya watu kudhalilisha watu. Tunaita parody. Kwa mimi nadhani ni Maria angerudi tu Tanzania. Sio kama kuna shida. Mimi namshauri arudi tu kwa nia njema. Arudi tu. Isipokuwa pia namshauri, unajua kutengeneza taarifa ambayo huna uhakika nayo, huna uthibitisho. Kumbuka yani kuna vitu vingi alikuwa anaripoti. Mara si kuna wizi wa ndege, mara si kuna hichi, vitu vingi sana. Kwa nini? Uliwahi kuona kuna Mkenya yuko Tanzania hapa anaitukana Kenya akiwa hapa Tanzania? Uliwahi kuona hiyo kitu? Mjifunze, Watanzania mjifunze kupenda nchi zenu. Waandishi wa habari wa Tanzania pia mjifunze kupenda nchi yenu. Mheshimiwa Rais ni mtu mwema sana, ana utu, ni binadamu, anapenda watu. Mimi watu wengi waliamini ningekuwa niko kaburini, mbona nipo? Si kwa sababu ya utu wa Mheshimiwa Rais na busara zake na hekima zake. Kuna watu wangapi hao kina Lissu? Si wapo wanatukana, wapo tu. Uliwahi kuona Lissu kaguka anaguswa?
Lakini si washakutana na madhira huko nyuma.
Ni ya kawaida tu, hata mimi nishakutana na madhira. Kwani mimi sijakutana nayo? Unapozaliwa mwanaume bwana, unaambiwa hivi. Ndio maana si wanaume macho yanakuwa mekundu. Ukishazaliwa mwanaume wewe ujue ni mtu wa vita masaa yote. Ukishazaliwa tu mwanaume, ujue wewe ni mtu wa vita masaa yote. Na lazima ukubali. Unapoingia kwenye siasa lazima ukubali kwamba muda wowote unaweza ukatangulizwa Israeli au ukabaki salama. Kwenye siasa ya Kiafrika, lazima ujiandae bro, lazima ujiandae. Na huwezi kufanya siasa kwa kutukana, kwani huwezi kuelekeza kwamba kuna wizi hapa, kuna wizi hapa, kuna wizi hapa, ukatoa na reference. Maisha si yanaendelea. Elekeza tu kuna wizi pale, kuna wizi pale, kuna wizi pale, unatoa reference. Sio useme kuna wizi wakati hamna uthibitisho. Sio jambo zuri, sio jambo. Kwa hiyo mimi Maria mimi namchukulia kama dada yangu na sina ubaya naye kabisa. Sina ubaya naye. Na wakati mwingine akipataga matatizo naona hata mimi huruma. Kwa sababu Maria ni mwanamke wa Mara, wanawake wa Mara wakati mwingine na viburi. Na viburi kweli kweli. Dada zangu wale mimi nawajua. Wana viburi mpaka kwenye nyumba zao. Kwa hiyo unapooa mwanamke wa Mara ujiandae. Usipompiga pia anaweza akakuacha. Mwanaume gani anipigi? Si ni tamaduni na mila. Kwa hiyo Maria tu ni asili tu ya Umara ule na nini. Wanawake wa Mara wana viburi, wanapenda misuguano. Umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama Maria ni mimi sina tatizo naye. Na mimi naamini Maria hana tatizo pia na serikali. Hana. Sema tu mambo haya kama huko Kenya wamemteka, sidhani kama, yani mimi naamini 100% serikali ya Tanzania haijahusika. 100% serikali ya Tanzania haijahusika na utekaji wa Maria. Nasema kama mwanaharakati, naomba mnielewe hivyo. Sisemi kama mtu wa serikali wala mtu, nasema kama mwanaharakati. Yule kateko na ukiangalia yale masura yale walio kwenye CCTV, wale ni Wajaruo tosha kabisa wale. Wajaruo wale. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida. Msinihushie na mambo ambayo mimi sihusiki nayo bwana. Sihusiki nayo. Unajua Watanzania wanapenda kutengeneza uongo. Wako baadhi ya Watanzania ni mahodari kutengeneza uongo na kuaminisha watu, kwa sababu mitandao ya kijamii sasa hivi ndio watu wanatolea dukuduku zao na wanatolea hapo Munkali mihemko wanatolea hapo. Lakini ukiwa na akili ukisoma sheria ya TCRA ya Tanzania na mitandao ya kijamii, hupaswi kutukana. Ipo kwa mujibu wa sheria. Kwa na washauri vijana walio wengi watumie mitandao ya kijamii si kwa kudhalilisha watu na kutukana watu. Elekeza kama unaona kuna wizi serikalini. Hivi sisi wa Tanzania ni ndugu, tunafahamiana. Kuna viongozi wa CCM pale, kuna viongozi wa serikali humo labda wanafahamu. Hata Mheshimiwa Rais mwenyewe naamini ana idara zake ambazo ni nje ya utaratibu ambao unaweza kupeleka hata information pale kwamba kuna mtu anaiba pale, kuna mtu anaiba pale, kuna mtu anafanya hichi pale. Unapeleka, lakini uwe na ushahidi. Sio kumchongea mtu ili adhalili, ili yule mtu aadhibiwe kwa maslahi yako. Mimi naogopa kuchongea mtu wakati una ushahidi. Unasema sijui kuna ndege imenunuliwa ya wizi sijui nini. Tupe ushahidi kama hiyo ndege ipo. Sijui kuna wizi umefanyika wapi, toa ushahidi. Lakini unatunga tu, unatunga uongo, unatunga uongo ili rais aonekane mbaya, ili waziri mkuu aonekane mbaya, ili makamu aonekane, ili serikali nzima ya Tanzania waonekane wabaya. Tuwe na utaratibu wa kupenda nchi yetu. Tuwe na utaratibu.
Turudi kwa Mbowe, hauwezi ukamshauri ajiweke kando kwa hivi sasa kwa sababu makundi makubwa, vigogo wakubwa wa chama tayari wameonyesha nia ya kumuunga Lissu na kuona pengine ni wakati wa Mbowe yeye kuweza kukaa kando. Huoni kwamba kuna haja ya wewe kujiweka kando
Unajua maana ya demokrasia? Chadema ajenda yao kubwa huwa wanataja neno demokrasia. Kwa nini watu mnaompinga Mbowe mnataka Mbowe ajiondoe, wakati huo huo mnatangaza kwamba mnahitaji demokrasia? Demokrasia ni pamoja na kuruhusu watu waje wengi wagombee, mpambane kwa hoja. Mwisho wa siku wananchi watachambua hoja ipi ni nzuri, hoja ipi ni pumba, wanatoa kiongozi wao. Kwa mimi siwezi kusema eti Mbowe ajitoe. Kwa nini?
kwa maslahi ya chama?
Hapana. Ndani ya chama kuna demokrasia. Kwa nini Mbowe ajitoe? Kama nyinyi mnajiamini kwamba Lissu anaweza, wapambane tu na Mbowe tuone mwisho wake. Kwa nini kila siku watu wanaimba Mbowe jitoe, Mbowe? Kwa nini ajitoe wakati imani ya Chadema na jina la chama chenu kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema? Kumbuka neno demokrasia. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema kwa kifupi. Sasa wewe ambaye unanadi demokrasia, unataka demokrasia ndani ya chama chako isiwepo. Na kinachofanya watu wa Lissu wamuogope Mbowe ni nini? Kulazimisha Mbowe ajiuzuru. Kitu gani? Alafu sisi tunapokuwa tunamzungumzia Mbowe, hatumaanishi kwamba tunamtaka Mbowe. Mbona Chadema wanazungumziaga watu wa CCM na ACT? Mbona watu hawajadili wanapozungumzia hayo? Mbona Chadema wanazungumzia vyama vingine na watu wanao wa vyama hivyo? Mbona hatukonkludi kwamba huyu mtu hawa watu wanapenda huyu? Hivyo unajua kwamba Lissu alichangiwa pesa na CCM? Unajua? Kwa nini? Kwa nini Mbowe akitetewa na wana CCM mnasema Mbowe ni CCM? Lissu akichangiwa pesa na CCM mnasema Lissu sio CCM? Kwa nini? Unaweza kunijibu?
Yes, kwa sababu ilikuwa ni masuala ya kiutu, lakini tofauti na Mbowe ambaye anahusishwa kwenye kuchukua fedha za watu wa CCM au serikali kwa sababu ya kupunguza mapambano.
Una ushahidi? Unajua siasa ni pamoja na kutengeneza propaganda. Mbowe historically ile familia ni watu ambao ni wahangaikaji, ni wafanyabiashara. Unawezaje Mbowe akinunua viete mbili wewe ukasema kapewa hela na CCM? Yaani Mbowe biashara zote alizonazo kuanzia Tanzania up to Dubai, kwamba anaweza kushindwa kupata milioni 200 kununua viete? Ni siasa tu. Na Lissu ni mjanja. Of course ndio siasa yenyewe hiyo. Anakimbilia huko, anajificha huko, anajificha huko.
Hiyo sio, ni siasa, ni propaganda. Uchaguzi ukiisha, sisi tunaombea Chadema wewe wamoja tu. Lakini mimi ninachosema, demokrasia maana yake ni watu kuingiza majina na kupambana. Kwa hiyo Chadema wasijifiche kwa Mbowe, lile grupu la Lissu kwamba Mbowe jitoe, jitoe. Kwa nini? Kwa nini hamsemi Mbowe gombea na Lissu muendelee kugombea na kusimama hapo ili kura zipigwe tu, atakayeshinda ndo atangazwe? Kwa maana yake ni kwamba timu Lissu wanamuogopa timu Mbowe sana. Wanaamini Mbowe akiendelea kuwepo ndani ya hizi purukushani, Lissu atoboe. Ndio imani ya wale watu wa Mbowe. Unaniwa watu wa Lissu. Watu wa Lissu wanamuogopa Mbowe vibaya sana.
Sio wanaamini kwamba nguvu ya pesa inaweza ikatumika kwenye uchaguzi,
Nguvu ya pesa ndio nini? Bavicha, umefuatilia uchaguzi wa Bavicha?
na tuliona walivutana mashati.
Nani alishinda? Sikashinda timu Lissu. Pesa ikuwepo pale?
Si inaonekana kama kuna kwa sababu walipambana sana wakazuiwa, ndio maana akashinda yule ambaye.
Ngoja mimi nikwambie bwana, hizo ajenda zote zinatengenezwa na timu Lissu tu. Yaani unayoona sima rushwa, wale watu wote ni wa Lissu. Ili kuaminisha Watanzania kwamba timu Mbowe wanatoa rushwa. Wale vijana wote waliokuwa mule ni timu Lissu, na aliyetengeneza hiyo michezo yote sisi tunaijua, ili kumchafua Mbowe. Wale wote ni timu Lissu, wale wote wale. Kwa hiyo hiyo mitego inatengenezwa na watu wa Lissu kumchafua Mbowe kwamba anatoa rushwa. Na hiyo yote wanajificha kwenye kivuli hicho ili kwenye uchaguzi akipigwa na Mbowe aseme kulikuwa na rushwa kali. Lakini wanaofanya michezo yote ni watu wa Lissu wote. Mimi nakwambia hakuna mtu wa Mbowe anaenda kutoa rushwa mle, hamna. Mbowe anajiamini sana. Alafu Mbowe ni mtoto wa mjini, Mbowe ni mwanasiasa mkongwe. Sasa watu wa Lissu wakiwemo hata waandishi wa habari wale ambao ni timu Lissu wana hofu hofu. Mimi ninachoamini ni kwamba Lissu hana vigezo vya kuwa mwenyekiti wa Chadema. Hana. Na wewe unajua Heche anasaidiwa hela na nani? Unajua? Sasa basi wewe mwandishi gani ufuatilie? Wewe sina shida kwenye mitandao wewe. Heche anasaidiwa hela na nani? Kuna kipindi Heche alikuwa anashambulia viongozi wa CCM tangu mwaka huu uanze, miaka mitatu minne ipite hii. Umewahi kusikia Heche anazungumzia habari ya watu wa CCM mafisadi au wezi wa CCM? Mbona hata Heche anapewa hela tu na watu wale wale wa CCM. Tundu Lissu anachangiwa hela na watu wa CCM. Hata alivyo hii juzi juzi hela ya gari CCM alimpa hela. Ile hela ya Lissu hiyo. Heche marafiki zake wote wako CCM. Heche ana kazi gani anafanya tangu aondoke kwenye ubunge? Ana kazi? Anaishije? CCM hao hao ndo wanatufanya tunaishi mjini, wote tunapewa hela na CCM. Heche anapewa na CCM hela, Lissu anapewa na CCM hela, Mbowe anapewa na CCM hela, wote wanapewa hela na CCM tu. Maana ni marafiki zetu. Mimi huwezi eti kunifanya eti mimi nina njaa, nina shida ya milioni 3, mwanangu hajaenda shule, niogope kumuomba hela mtu wa Chadema kwa sababu wewe ni CCM. CCM wakati CCM unaamini kabisa yule CCM ni rafiki yangu na wewe uko Chadema, uogope kuomba milioni 4 kwa mtu wa CCM kwa sababu wewe ni Chadema ili mwanao asiende shule. Hizo siasa za wapi? Sasa mimi nakuagiza hivi, kamuulize Heche hivi, nani anakuweka mjini? Nenda kamuulize. Kamuulize Lissu, hakuna watu wa CCM waliowahi kusaidia wewe? Kamuulize hivyo. Nenda kaulize kwamba Heche hakuna rafiki huko CCM, wewe una rafiki? Lissu wewe una rafiki huko CCM? Vyama vyote tu. Mimi kule kule kwenye chama kile cha yule jamaa ambaye alienda kununua kile chama Zanzibar kule. Mbona mimi na vijana wangu mle wako wanne na nawapa hela kila siku wale, kila mwezi mimi nawapa hela tu. Na wako kwenye kile chama kile cha nani kile cha si rangi gani ile? Chama gani kile ambacho kilikuwa kwenye furashi, sasa hivi kimeanza kukua kua kidogo. Kiko kule Zanzibar tu, kiko Zanzibar peke yake, huko hakipo. Chama gani kile?
Mimi na vijana wangu mle wapo mle. Na tunaishi vizuri tu, ni rafiki zangu. Ni rafiki zangu wale. Sasa wewe utasemaje eti hao bwana wewe kwa nini una rafiki kule? Kamuulize Heche na kuulize tena, nani anakuweka mjini?
Lakini urafiki unaweza ukatofautishwa kwenye itikadi za kisiasa, kwamba urafiki ni urafiki, lakini siasa ni siasa.
Sasa kwa nini wanamwataki Mbowe kwamba Mbowe anapewa hela na CCM wakati wale wote wanapewa hela na watu wa CCM?
Tofauti ni kwamba wanasema Mbowe anapewa na hela ili kupunguza makali na mapambano ya kiupinzani.
Kwa hiyo kupunguza makali na mapambano ya kiupinzani na anayepewa hela za kuendesha maisha yake na familia yake na mke wake na watoto, kuna tofauti gani? Anayekulipia ada za mwanao, anatoa nauli, mke wako anaenda kazini, anaenda kanisani, unaenda si wapi. Huyo na hivi huoni nani muhimu? Msimshambulie Mbowe. Kama ni swala la fedha, uliza Lissu na Heche, nani anawapa hela? Wanaishije mjini hapa wale? Wanajifanya kwamba eti hatuna hela. Lissu, ile nyumba ya Lissu milioni ngapi ile kajenga ile? Ile nyumba ya Lissu. Lissu ni mwanasheria. Of course alikuwa anafanya kazi nyingi za migodini. Haya, baada ya hapo huyo Heche ana kazi gani? Unajua taaluma ya Heche? Sasa hivi Heche anafanya kazi gani? Wale marafiki wa Heche walioko CCM huku na ni viongozi wakuu kabisa ndani ya CCM. Unataka tuje tutoe document namna ambavyo wana marafiki huku? Msimwataki Mbowe. Ngoja Mbowe afanye biashara, afanye nani biashara zake, kwa sababu biashara zake tangu enzi ya baba yake yeye ni mfanya biashara. Kama ambavyo Lissu na Heche wana marafiki CCM, ni vivyo hivyo Mbowe na Wenje wana marafiki CCM. Vivyo hivyo mimi mwanaharakati huru na marafiki Chadema na marafiki kule kwenye chama kile kingine cha yule jamaa ambaye ni mchumia tumbo yule. Umeelewa? Kwa hiyo yani haya mambo ya urafiki, kupeana hela, kusaidiana ni kawaida tu. Sisi tunajua Heche anapewa hela na nani ndani ya sisi, na ni kiongozi mkubwa kabisa ndani ya sisi. Tunajua. Lakini kwa sababu kiongozi huyo tunamheshimu, hatuwezi kumexpose. Tunajua bwana mkubwa yule Lissu ana marafiki wangapi ndani ya CCM. Tunajua. Kama ambavyo Mbowe ana marafiki ndani ya CCM, Wenje ana marafiki ndani ya CCM, Susan Lyimo ana marafiki ndani ya CCM, Msuvati ana marafiki ndani ya CCM. Kuna watu wana wapenzi kule Chadema, ni watu wa CCM. Kina Kigaira wanawake zao kule Chadema, wabunge wale COVID. Kina Salum Mwalimu. Sasa wewe huwezi eti mimi kwa sababu nina rafiki mimi, kwa mfano Salum Mwalimu. Salum Mwalimu nimefanya naye kazi miaka 7. Tunakaa kama hivi tulivyokaa mimi na wewe. Wote watangazaji wa Uzasura, mimi na Salum Mwalimu. Leo hii mimi naweza nikaanzia wapi kumchukia Salum Mwalimu? Naanzia wapi nimchukie yule jamaa? Tumekuwa wote kama vijana, tunatangaza wote waandishi wa habari. Leo eti kwa sababu za siasa na kila mtu ana nani yake, ana mlengo wake, nimchukie Salum Mwalimu. Kwa nini? Tuache siasa za kutenganisha watu. Wajibu wa kiongozi ni kuunganisha watu, sio kuwatenganisha watu. Tundu Lissu anataka kuigawa Chadema kwa kigezo cha kwamba Mbowe anapewa rushwa na watu wa CCM. Makamu wake anapewa hela na nani? Huyo anayegombea upande wake. Yeye mwenyewe anapewa hela na nani? Ndege iliyompeleka Lissu Kenya ilikuwa ya nani? Si ilikuwa ya mtu wa CCM na kada wa CCM. Aliyempa Lissu, aliyemlipia Lissu fedha pale hospitali, si alikuwa ni kada wa CCM pale Kenya? Aliyetoa ndege si ni kada wa CCM? Ile damu ilichangiwa na watu wa CCM. Sasa wasimdhalilishe Mbowe kwa sababu ya umri wake, kwa sababu ya alivyo. Hapana. Kuwa na rafiki Chadema haina tatizo, kuwa na marafiki CCM hamna tatizo. Ndio Tanzania huo. Sasa watu wakianza kusema na kutoa miamala ile kwamba wewe bwana, wewe ulikuwa unasema haya, watu wanatoa miamala yako.
Uliokuwa unapewa hela na watu wa CCM. Hivi Mbowe akiamua kutoa miamala ya wale wapinzani wake, fedha zinazotoka CCM, si mtakimbizana nyinyi? Mtakimbia. Yaani Freeman Mbowe aamue kwamba sasa na mimi sasa mbwai mbwai, ubaya ubwela, sasa na mimi natoa miamala ya Lissu na Heche kutoka kwa watu wa CCM. Mbowe akiamua hivyo, pale si mtakimbiana? Ndugu yangu, haya maisha wewe yaache tu. Kuna watu wako Chadema kule wanaishi kwa sababu ya watu wa CCM tu. Yaani kuna watu wako Chadema wanaomba CCM iendelee kutawala kama mimi ninavyoomba, lakini wako Chadema. CCM ikisambaratika na wale watakufa njaa. Wako Chadema kule lakini watakufa njaa. Kwa hiyo tuache kumshambulia Mbowe. Mbowe ana pesa tangu enzi na enzi. Sio kwamba ameanza kupata pesa juzi. Mbowe anazeeka na pesa zake. Mbowe ni mtu wa bata tangu enzi hizo. Club Bilikana nini, sisi tulikuwa tunaenda pale tunajirusha pale. Lakini Mbowe naye ana mapungufu yake kama binadamu, hakuna mtu asiye na mapungufu. Mbowe ana mapungufu, Lissu ana mapungufu, Wenje ana mapungufu, hata Heche ana mapungufu. Msichukulie mapungufu ya Mbowe kumwadhibu. Mapungufu hayo yachukulieni kama changamoto muweze kujenga chama chenu cha Chadema. Wasichukulie mapungufu ya Mbowe kuwa chama chao. Yule Lema, marafiki zake CCM unawajua? Unawajua? Nyinyi wana Chadema mnawajua marafiki wa Lema? Niacheni bwana. Lema alipewa nauli na nani kutoka nje? Nataka niwataje? Wao kwenye uchaguzi, ngoja tuwaache wamalize uchaguzi wao kwanza. Lema wakati anatoka Ulaya kuja Tanzania alilipiwa hela na nani? Na wakati anafika hapa Tanzania alikuwa anaishi hotelini, nani alikuwa anamlipia hela? Haya mambo mengine myaache tu bana. Msimshambulie Mbowe kwa sababu Mbowe ni unajua Mbowe ni ana utu. Mbowe ana ubinadamu sana. Mbowe akiamua kulisanua kuhusu Lema, akijibu mapigo kuhusu Heche, kuhusu Msigwa, kuhusu Lissu, hamtoamini macho yenu. Lakini mimi naamini Mbowe ataacha kwa sababu anajua ngoja tu tuache hawa vijana waendelee kupatapata vihela CCM huko. Lakini Mbowe akiamua kusema ukweli, Chadema itakufa hata kabla ya uchaguzi. Lakini Mbowe ameamua kuwa mtulivu, strategically anafanya mambo yake kimya kimya, hana miemko. Ndani ya box mtapigwa dafurao watu wa Lissu, hamtoamini. Nakwambia
Sio kwamba tutarajie mabadiliko ambayo wanayataka. Hata wajumbe wengi wanaonekana wanahitaji mabadiliko kwa sasa.
sio kweli. Hiyo ni sanaa bro. Mtu unaenda Songea huko unaitisha wanachama tu unasema hao ni wajumbe. Ulishawahi kuona wanaoongea kwenye TV wakaonyesha karatasi kwamba huyu kweli ni mjumbe wa mkutano mkuu? Ile ni sanaa ambayo sisi, mimi binafsi nishafanya sana hiyo. Unaenda mkoani unasema bwana sisi ni wajumbe mkoa fulani, mkoa fulani, tunamuunga mkono Lissu. Kumbe wale hakuna mjumbe hata mmoja, ni wanachama wa kawaida. Hiyo ni propaganda ya siasa tu. Sidhani kama ipo hiyo, hamna kitu kama hicho.
Lema alisema kwamba Mbowe akishinda basi Chadema inaenda kufa.
Lema ana impact yoyote kumzidi Dr. Slaa au Lowassa? Nijibu. Dr. Slaa akiwa alipogombea urais alipata wabunge 78. Nadhani rekodi yake haijavunjwa. Alifuatiwa na Mzee Lowassa. Slaa alivyokorofishana na Mbowe wakati wa uteuzi wa Lowassa, Chadema ilikufa. Lowassa akaja, Sumaye alikuwa waziri mkuu akaja, wakaondoka tena, Chadema ilikufa. Alichokifanya Mbowe, amejitahidi kujenga taasisi kuanzia grassroots kule chini mpaka juu. Kwa hiyo Chadema haiwezi kufa kama Kafu ilivyokuwa. Kafu haikuwa chini, ilikuwa juu tu. Yaani wale Kafu waliokuwa Zanzibar, mimi nimefanya kazi kule Zanzibar. Kabisa nilifanya kazi kule. Ilikuwa juu tu, haikuwa chini. Chadema angalau wako chini. Sasa Chadema wanasema eti Mbowe akishinda inakufa, inakufa wapi? Unajua Lema sasa hivi yesi ana ile hati ya ukimbizi. Kwa hiyo yeye anachukua mshahara na wakiwa kula tu. Anaenda Canada na anakula kama kawaida. Kama mkimbizi kutoka Tanzania. Wanaishi kule Ulaya, wanaishi. Hata Tundu Lissu. Tundu Lissu anasema kwamba Eti mke wake anaogopa kurudi Tanzania. Yule ndugu yangu wa Musoma, nani ana uadui naye? Mbowe alikaa gerezani miezi 8. Nadhani mnajua Mbowe alikaa gerezani miezi 8. Familia yake ilikuwepo hapa haikukimbia, watoto wake walikuwepo hapa hawakukimbia. Lissu ni majeruhi, familia yake imekimbia. Dr. Mvungi alipigwa risasi, alipigwa na majambazi akafariki. Mke wa Mvungi yupo, watoto wake wapo. Mbona hakukimbia? Kwa Lissu aache kutumia shambulio lake kutafuta huruma na kura. Dr. Ulimboka ni majeruhi tena kuliko hata Lissu. Dr. Ulimboka alikimbia? Mbona yupo na familia yake ipo na mkewe yupo na watoto wake wapo. Yaani mimi kitu ambacho Lissu namshangaa, utadhani yeye ndo wa kwanza kushambuliwa katika nchi hii. Ulimboka aliwahi kupata madhara. Dr. Mvungi yeye alikufa kabisa. Yule mwandishi mwenzetu nilikuwa naye ofisi moja Mwangosi alikufa kabisa. Wakina Kubenea walishambuliwa. Wakina Kibanda walishambuliwa. Mbona wapo hawajakimbia na wake zao hawajakimbia? Katabaro aliuawa miaka hiyo. Mbona ndugu zake, wake zake wapo na watu wake wapo? Kwa hiyo Lissu aache kutumia lile shambulio kama sasa ndio ngao ya kila wakati, anajisemea hilo tu, analalamika tu. Kuna watu ndani ya Chadema wamepoteza maisha, wake zao wapo, familia zao zipo. Tena hata juzi juzi tu hapa kwenye TAMISEMI, nafikiri uchaguzi wa TAMISEMI, kuna baadhi walifariki. Mbona hawajakimbia Marekani wala kuwa wakimbizi Ulaya? Halafu mke wa Lissu ni Mkuria, hakuna Mkuria muoga bana. Lissu si shemeji yetu yule. Lissu sikaoa Mara kule. Kuna mtu gani wa Mara, mwanamke gani wa Mara muoga bana? Wewe na Maria Sarungi tu ndo waoga. Hamnaga mwanamke wa Mara muoga bana. Hamna. Hamnaga mtu wa Mara muoga muoga, hamna.
Mwisho kabisa, unaonaje mwelekeo wa siasa za Tanzania?
Naona dalili sio nzuri sana.
Kwa nini?
Nina wasiwasi. Kama Chadema itapata mabadiliko, kutakuwa na siasa za ajabu sana. Kama Chadema itafanya mabadiliko, kutakuwa na siasa za hovyo, za visasi, za kutukanana, za kudhalilishana, kama kutakuwa na mabadiliko. Lakini mimi ningependa Mbowe awe mwenyekiti, ndio itakavyokuwa. Mbowe atashinda, Heche atashinda. Kwa hiyo mwenyekiti atakuwa Mbowe, makamu wake atakuwa John Heche. Heche Mbowe atamdhibiti, yani Mbowe atamdhibiti Heche, hataleta madhara. Na Heche akileta kiburi, kamati kuu inakaa inamfukuza. Basi biashara inaishia hapo. Kwa mimi ninavyojua Mbowe ni mwenyekiti, John Heche ni makamu mwenyekiti. Katibu mkuu atabaki Mnyika yule yule pale, mimi najua. Kigaila mzee wa Ubwabwa ataendelea kuwa pale pale. Nafikiri Salum Mwalimu anaweza akabadilishwa kwa taarifa nilizonazo za ndani ya Chadema. Kigaila atakaa kidogo, Salum Mwalimu atabadilishwa, Msuvati pia ataondolewa pale kwenye baraza lile. Atapewa nafasi kwenye, yani Mbowe akishinda anamteua kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Lakini siasa zitakuwa ni ngumu, tena ngumu kweli kweli, sio ngumu, sio za kawaida.
Kwa hiyo tuiweke sawa hiyo, akishinda Lissu, siasa ndivyo ambavyo zitakuwa za namna hiyo.
Mimi siamini kama Lissu anashinda. Mimi naye tarajia kushinda ni Heche, sio Lissu. Lissu hawezi kushinda kwa sababu strategically anapayuka payuka. Mbowe anafanya siasa za siri, haongei. Anaongea kidogo ananyamaza, anatengeneza kura, anatengeneza kura, anatengeneza kura. Lissu yeye kila siku kwenye vyombo vya habari na kulalamika nilishambuliwa. Nchi hii kuna watu wameshapoteza maisha kwa sababu ya siasa. Hawajakimbia nchi, wake zao hawajakimbia nchi, wala watoto wao hawajakimbia nchi. Lissu sio wa kwanza kushambuliwa.
Nimekutolea mfano kina Katabaro, wakina Ulimboka, Dr. Ulimboka, kina Absalom Kibanda, kina Kibenea, wakina Mwangosi, wakina Dr. Mvungi, na kuna jamaa mwingine naye alikuwa rais mwenyekiti wa chama fulani hivi cha siasa. Mbona familia zao hazijakimbia Tanzania? Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ningeomba sana Mbowe ashinde na Heche ashinde. Ila Lissu ataleta shida kubwa sana akishinda. Lazima tuwe kweli. Lissu, unajua shida ya Lissu, anapenda sana kuchongea nchi nje. Yaani ni mlalamishi. Anakwenda Marekani, Umoja wa Mataifa, si The Hague, si wapi, anakwenda kuichafua nchi. Kwa nini kama kuna shida wana baraza lile la vyama vya siasa, si mnakutana pale mnajadiliana kwa maslahi ya nchi yenu? Kuna haja gani ya kukimbilia nje? Oh, muifungie Tanzania, oh, Tanzania iko hivi. Kwa nini? Kwa nini msitatue matatizo yenu kama wanasiasa kwa maslahi ya taifa lenu? Kwa nini ukimbilie nje kwenda kushtaki nchi? Na wazungu, kwa sababu always wazungu wao wanawaza Afrika na Tanzania ikiwemo tuendelee kuwa hivyo hivyo. Mimi huwa naamini hivi, mataasisi ya kifedha haya ambayo Tundu Lissu huwa anakimbilia kwenda kuishtaki Tanzania hayapo kwa maslahi ya Afrika, yapo kwa maslahi ya wazungu wenyewe. Na ndio maana IMF, World Bank, sijui kuna taasisi la mazingira, sijui kuna nini, wanakukopesha pesa, zile pesa unalipa kama deni. Umeelewa? Kwa hiyo Waafrika sisi kila siku kazi yetu ni kukopa na kulipa. Na lengo la wazungu ni Waafrika tuendelee kuchechemea hivyo hivyo. Sasa Lissu anakimbilia kule kwenda kuambia msimkopeshe Tanzania, msikopeshe Tanzania, sijui demokrasia hakuna, sijui hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Of course mimi ningekuwa kiongozi, mimi misaada ya wazungu, mimi sio rafiki wa misaada ya wazungu, kwa sababu wazungu wanatupa ile misaada si kwa sababu wanatupenda sana, hapana, kwa sababu wanataka faida tu na rasilimali zetu. Kwa hiyo mimi Lissu ambacho namuona kwamba si kiongozi anayefaa, kwa sababu moja, anapenda kukimbilia nje kwenda kuichafua Tanzania, lakini pili, ushawishi wake pia kwa ndani hapa, ushawishi wake yeye anashawishi watu wagombane. Yaani Lissu hana siasa ya kuunganisha watu. Lissu siasa yake ni ya kugawa watu. Kwa nini usiwe mwanasiasa wa kuunganisha watu? Singida anakotoka Lissu kule Ikungi na mtu anayetoka Iramba kule nyumbani kwetu Bunda ni ndugu moja. Kwa nini watenganishe? Kwetu kule kuna wanawake wameolewa. Wanawake wengi wa Singida wameolewa Mara. Wengi tu. Ukiwatenganisha watu wa Mara na Singida, faida yake ni nini? Tushakuwa kitu kimoja sisi, Singida na Mara. Watu wa Ruvuma wameolewa Singida wengi tu. Mtu wa Ruvuma na Singida ni baba moja mama moja. Unawatenganishaje? Kwa siasa ya Lissu ni ya kutenganisha watu, sio ya kujenga watu. Hivyo tu. Huwezi kuwa na siasa ya kuwatenganisha watu, kuchongea taifa lako nje ya mataifa mengine. Na Lissu anaamini kwamba bila wazungu Tanzania haiendi. Kwa hiyo Lissu akija kuwa kiongozi, yeye yuko tayari kuuza hata mlima Kilimanjaro ili wazungu wampende. Hiyo sio akili. Sio akili hiyo. Wajibu wa kiongozi ni kulinda rasilimali za nchi kwa nguvu zote, unazilinda. Na rasilimali za nchi zitumike kwa maslahi ya wananchi wadogo hawa wasiokuwa na kitu. Lakini Lissu anazungumzia, wewe uliwahi kusikiliza katika hotuba ya Lissu yote kuna siku amezungumzia kulinda rasilimali za nchi?
Heche anajaribu. Tuna Tanzanite, tuna maziwa, tuna mlima, tuna misitu. Heche anajaribu kuzungumza. Uliwahi kumsikia Tundu Lissu anazungumzia rasilimali za nchi kuzilinda? Kwa sababu Lissu ametumika na wazungu tangu ujana wake mpaka uzee wake. Lissu anaamini wazungu ndo wanaweza, wa Afrika hatuwezi. Alikuwa anawatetea wazungu kwenye migodi kule North Mara. Alitetea pia watu wa Mara, akawatetea wengi tu kwenye migodi kule. Na wako watu wa Tarime kawatetea sana Lissu. Lakini alikuwa anawatetea on behalf of wazungu. Wazungu wanamlipa pesa. Kwa Heche anatetea rasilimali za taifa, Lissu anatetea rasilimali wazungu. Kwa hiyo tofauti ndio hiyo. Hauwezi kuwa na mwanasiasa ambaye baada ya kulinda rasilimali zake na raia wake na maskini wake, yeye anafanya kazi kwa maslahi ya wazungu. Hauwezi kuwa na kiongozi wa namna hiyo. Kiongozi mzuri ni yule anayeangalia taifa lake, watu wake, wananchi wake, maskini wake, rasilimali zake, kuzilinda ili zinufaishe Watanzania wa Ikungi, Watanzania wa Singida mjini, Watanzania si wa Iramba Magharibi, Iramba Mashariki, Watanzania wa Bunda, Watanzania wa Songea, Watanzania wa Lindi, Watanzania wa Pwani, Watanzania wa Chalinze, wafaidike na rasilimali zao hizi zilizopo Tanzania. Huo ndio wajibu wa mwanasiasa. Mwanasiasa unatetea wazungu, wakikugusa kidogo unakimbilia Ulaya. Tutengeneze utaratibu wa sisi kama watu weusi, sisi kama Watanzania tuwe na utamaduni wa kusuluhisha matatizo yetu sisi wenyewe. Sio lazima wazungu. Hakuna mzungu anampenda mweusi, hakuna, mpaka dunia itaisha. Wazungu wako kwa maslahi yao, wanajua Tanzania kuna dhahabu, kuna Tanzanite, kuna madini, kuna maji, kuna misitu. Hakuna mtu mweupe anampenda mtu mweusi wa Tanzania, hakuna. Kwa hiyo wajibu wa Tanzania ni kujilinda sisi wenyewe. Tunalinda rasilimali zetu zitunufaishe sisi wenyewe wa Tanzania, na zinufaishe wa Tanzania, na zinufaishe watu sisi wenyewe. Lakini Lissu yeye muda wote Ulaya, Tanzania, Ulaya, Tanzania. Wanataka kuniua, wanataka sisi kunikamata. Sidhani kama ni siasa nzuri hiyo. Siasa nzuri ni kujenga taswira nzuri ya taifa lako. Siasa nzuri ni kujenga taswira nzuri Ulaya na Magharibi, China, Israeli. Unajenga taswira nzuri ya taifa lako la Tanzania, kwa sababu hapa ndiyo nchi, ndio utakapozikwa. Watoto wako, wajukuu zako, babu zako, shangazi zako wako hapa. Tunapaswa kuilinda nchi hii sisi wenyewe na rasilimali zake tuzilinde sisi wenyewe. Ndio maana mimi napambana sana na wale diaspora ambao wako Ulaya kuichafua Tanzania. Kuna wako diaspora wengi wazuri, wako wengi wazuri, wako wazuri sana diaspora. Lakini kuna wengine wanaenda kuchukua uraia nje kwa ajili ya kuibagaza Tanzania. Sio jambo zuri. Warudi Tanzania, wawekeze Tanzania. Na bahati nzuri mama amewekea sasa hivi nani mzuri, utaratibu mzuri. Diaspora unaweza ukaja ukanunua hata ardhi, ukawekeza, ukafanya, ukajenga kiwanda na serikali ikakusaidia. Kwa hiyo mimi nadhani Tundu Lissu, tuna sababu nyingi kwa nini hatutaki Tundu Lissu awe mwenyekiti. Mimi binafsi, ni mimi binafsi.
Si kwamba mnamwogopa.
Hapana. Katika watu ambao mimi binafsi simuogopi ni Tundu Lissu. Hapana, simuogopi kabisa. Ninaogopa tabia zake za kuropoka na kuchonganisha na kushtaki. Naogopa tabia zake za kutotetea rasilimali za nchi. Anapenda kutetea wazungu. Ndio nachoogopa tu hicho. Lakini ninachokipenda kwa Lissu ni kwamba ni mkweli tu, ni mkweli, lakini hachagui ukweli huu uende wapi, huu uende wapi. Ndio shida yake. Kiongozi lazima uchague. Huu ukweli unaenda huku, huu unaenda huku, huu unabaki kwa ajili ya ofisi. Ndio leadership hiyo. Sio wewe unamanua tu. Haiwezekani. Kuna mambo mengine ya siri, baba yako umemkuta na mama yako na mambo yako vibaya pale. Wewe unaenda kuambia wananchi kwamba baba na mama hivi. Hapana. Lazima utunze siri yako. Mambo ya siri lazima uyatunze, na yako mambo lazima uyapeleke kwa watu. Huo ndio utawala wa nchi. Nchi inakuwa salama si kwa sababu Sio rahisi rahisi hivi hivi. Nchi inakuwa salama kwa mambo mengi. Sio hivi hivi. Sio hivi.
Nakushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu. Ubarikiwe sana.
Asante sana.